Mara ngapi umesikia kwamba mtu inawezekana hakutenda kosa au ametenda kosa lakini akatetewa na wakili na akashinda kesi? Umeona, huwa zinatokea hizi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa anajaribu kuzungumza hapa. Ndugu mawakili, mwache uinjinia kwenye sheria. Mtu ametenda kosa na unajua kabisa yeye katenda kosa, lakini anakulipa pesa, unaenda kumtetea kutokana na yeye kutenda kosa. Sio jambo jema. Au mnasemaje wa Tanzania?
Anaweza kabisa mtu anakosa, kaenda mkacheza na vifungu vya sheria na mkashindana kitaaluma, mkataka kuoneshana, mkamtoa mwenye kosa, mkasema hana kosa, na yule ambaye hana kosa mkampachika kosa. Sasa hiyo engineering hiyo haiwapeleki pazuri. Fanyeni engineering ya sheria inayowasimamisha kwenye haki. Tumeshatoa watu kadhaa mahakamani. Wakati mwingine unapata mashaka kadhaa, unamwambia jaji mkuu, hebu njoo, kuna kesi 1, 2, 3, 4, 5, hebu kazitizame tena. Akienda huko unasikia mahakama ya rufaa imekaa au nani, waambie wakate rufaa. Wanakata rufaa, mahakama ya rufaa inakaa, wanasema hapana, hawana makosa. Sasa aidha na mahakama ya rufaa nayo kwa kucheza na engineering ya vifungu au wamesimama kwenye mstari. Sasa hiyo engineering jamani, ifanyeni isimame kwenye haki. You are haki engineers.
BT Busy Traffic.